Tunaomba kupata tu taarifa kidogo kuhusiana na huyu bwana wako. So far mpaka sasa hivi kuna chochote kinachoendelea?
Ya, jeshi la polisi ndio linaendelea na uchunguzi.
Kwa hiyo hamjajua mpaka sasa hivi yuko wapi?
Hapana, hatujajua chochote.
Okay, na siku hiyo anaondoka na anaenda kazini, labda kuna kingine ambacho mlikuwa mmezungumza zaidi ya kusema yeye anaenda kazini?
Hakuwa anaenda kazini actually. Alikuwa anaelekea bandari kavu Mbagala.
Ndio, okay. Ilikuwa kama majira ya saa ngapi?
Majira ya saa 6 mchana.
Na baada ya hapo hamkuwasiliana tena?
Hatukuwasiliana tena kutokea hapo mpaka saa 9 walinipigia wale watu kule alikokuwa anaenda, huyo mtu wa clearing ndo alinipigia kuniambia kwamba mtu hajafika mpaka sasa hivi, anakuja na kwenye simu hatumpati.
Mm. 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 Okay. Sasa huyo mtu wa clearing hata wewe ulikuwa pia unawasiliana naye.
Ya, na mimi
Na ndo ambaye alikuwa anawasiliana na yeye pia.
ndio.
Okay. Na yeye alikurudia baada ya muda gani kusema kwamba hajaonekana au hajafika hapo?
Yeye kutoka hiyo saa 6 walinipigia saa 9.
Mm.
Saa 9 ndo alinipigia kwamba huyu mtu hajafika na muda unazidi kwenda.
Mm.
Ni mtu anayekuja.
Mm.
Na sasa hivi kwenye simu tukimpigia hapatikani.
Kuna kitu namalizia.
Ya, kwa hiyo niliendelea kuwasiliana nao mpaka saa 12 jioni waliponiambia kwamba wanafunga container, inaonekana kwa siku ya leo imeshindikana. Nikamwambia sawa. Wakati huo na mimi nikiendelea kumpigia hapatikani.
Huyo ambaye ulikuwa unawasiliana naye wa huyo kwa huko bandarini unamfahamu ni nani?
Ni agent ndio nilikuwa nawasiliana naye.
Ni agent. Oh.
Ni clearing agent.
Aha, ni clearing, okay. Na baada ya hapo ilikuwaje mnaenda kuripoti? Kwa nini mlienda kuripoti Temeke badala ya labda Kinondoni?
Kwa sababu nafikiri huo uelekeo aliokuwa anaelekea.
Aha. Na kwenye wakati anasafiri mnasema kwamba alikuwa kwenye pikipiki, alikuwa na nani? Alikuwa peke yake?
Alikuwa peke yake, alikuwa anaendesha mwenyewe.
Okay. Toka mripoti jeshi la polisi tarehe 12 naona arabi yenu hii. Mmeshaenda tena kwa polisi kuulizia kinachoendelea?
Ya, hata jana alinipigia RPC, nani, I mean RCO.
Mm.
RCO wa Temeke, ya.
Ndio.
Alinipigia yeye mwenyewe akiniambia kwamba wanaendelea kufuatilia hiyo issue.
Aha, okay.
Ndio.
Kwa hiyo so far mpaka sasa leo hamjapata kujua nini kinachoendelea.
Hapana, hapana.
Okay. Unaitwa Eliza nani?
Elizabeth Munisi.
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 Okay.